Mimi naitwa Alfaxan Esroni, natokea kata ya Iziwa, mtaa wa Iduda. Mimi ni mnufaika wa mradi wa SHOP. Nimepata mafunzo ya SHOP, mafunzo ya usindikaji wa maziwa. Naipata hii elimu ndani ya miezi miwili, na hii elimu nimeshaipeleka kijijini kwetu. Sisi kama kikundi cha maziwa Iziwa Dairy Farm Iziwa, tunasindika haya maziwa. Tumewaokoa wafugaji wengi ambao walikuwa wanatoa maziwa kutoka Iziwa kupeleka mjini kusupply. Kwa sasa huwa wanatuletea sisi, tunayasindika na kuyauza pale pale katani kwetu.
Jina naitwa Mesia David Mwasomola, natokea kata ya Rwanda. Mimi ni mnufaika wa mradi huu tuliopatiwa elimu na shirika la SHOP. Kwa sasa najihusisha na utengenezaji wa sabuni ya kipande. Hapa nilipo nimefikia kurasimisha biashara yetu. Vile vile kwa wiki natengeneza mara mbili sabuni zangu.
Kwa majina anaitwa Alfonsina Agustina, natokea kata ya Iyela. Ni mnufaika wa mradi huu wa SHOP. SHOP kama mimi kijana imenitoa mbali sana. Kwa sababu kwanza nilikuwa sielewi kitu chochote kinachoendelea katika shughuli zote za ujasiriamali. Mimi kama mimi kikubwa ambacho na kishukuru SHOP, sasa hivi nimetengeneza sabuni za vipande na nashukuru biashara yangu inaendelea vizuri na nawashukuru pia SHOP. Kama SHOP imetusaidia sana kutuwezesha kwenye masoko. Kwa hiyo sasa hivi sisi vijana tunasambaza bidhaa zetu sehemu mbalimbali hapa Tanzania.
Kwa majina naitwa Yusufu Simbaya, ninafanya kazi katika shirika linaloitwa SHOP, kwa kirefu Stand for Helping Other People, kwa Kiswahili Jinyime Saidia Wahitaji. Tuko hapa katika ukumbi huu unaoitwa Coffee Garden. Lengo kuu hapa tupo katika mafunzo ya semina elekezi ambapo tuko na vijana 56. Vijana hawa ni wa kwenye mradi. Mradi huu unajulikana kwa jina la kuongeza shughuli za uzalishaji na fursa za ajira kwa vijana ili kukuza uchumi na kupunguza umaskini. Mafunzo haya yanahusu masuala ya urasimishaji wa bidhaa wa biashara pia na ufungashaji. Mafunzo haya ni mwendelezo kama nilivyokwisha kusema awali kwamba ni mradi. Kwa hiyo vijana tayari walikwisha patiwa elimu ya ujasiriamali ambayo elimu imewawezesha kuzalisha bidhaa mbalimbali, lakini sasa ni hatua nyingine ambayo vijana wanaenda kupata maelekezo ya nini kifanyike ili kuweza kuziboresha bidhaa zao katika masuala ya ufungashaji, katika masuala ya ubora zaidi na kupata chapa ya TBS. Kwa hiyo siku ya leo vijana wanapokea hayo maelezo au elimu ambayo itakwenda kuwawezesha wao kuweza kupata chapa ya ubora, lakini pia namna ya kusajili biashara zao.
Katika siku hii ya leo tulikuwa tunajaribu kuwajengea uwezo hawa vijana, kwanza namna ya kuanzisha miradi ambayo inakwenda kutatua tatizo. Na katika dhana ya kuanzisha miradi ambayo inakwenda kutatua tatizo ina msingi wake. Kwa katika siku hii ya leo tulielekeza sana nguvu ama uwezeshaji kwenye swala la upangaji wa bajeti yenye mlengo wa kijinsia kuanzia kwenye ngazi ya kaya. Kwa hiyo tulikuwa tunawaeleza namna mwongozo unavyotakiwa uwe anapotaka kuitengeneza ile bajeti yake yenye mlengo wa kijinsia kuanzia kwenye ngazi yake ya kaya. Na ni kwa sababu gani tunafanya hivyo? Tunataka kwamba mtu akishafahamu mahitaji yake kwa siku ni kiasi gani, kwa kutoka hapo ndo anaweza kufikiri vizuri na kufanya uchambuzi mzuri wa mradi au wa biashara ambao anataka kwenda kuianzisha. Kwa mfano, ikiwa kama mtu kwa siku labda mahitaji yake ni shilingi 10,000, kwa tunamshauri kwa maana kwamba akaanzisha hiyo biashara au mradi ambao angalau kwa siku unaweza kumfikishia kiasi hicho cha shilingi 10,000. Lakini changamoto iliyopo sasa hivi kwa kundi kubwa la watu, unakuta mtu matumizi yake kwa siku ni shilingi 10,000, lakini kipato chake au faida yake ni shilingi 5,000. Huwa tunakuwa na maswali mengi kuwa 5,000 ya juu anaipata wapi? Lakini mwisho wa siku ndo unakuta mtu mwingine anakuwa na madeni mengi zaidi, kwa sababu hawezi mtu kukubali kulala na njaa. Kwa lazima ile 5,000 nyingine ya juu aiazime kutoka mahali.
Au wakati mwingine unaweza akafanya ile sintofahamu huko mahali ambako anafanya kazi ili aweze kuipata hela nyingine ile 5,000 ili kwa ajili ya kukidhi mahitaji yake ya shilingi 10,000. Kwa na sisi tunasema kwamba ikiwa mtu afahamu bajeti yake kwa siku hata kwa mwaka, au kwa mfano mtu nasema kwa mwaka hajui anatumia kiasi cha shilingi milioni ngapi, huyo mtu atakuwa miongoni mwa watu ambao wanatumia nguvu kubwa sana kukimbia kwenda mahali asikokujua. Lakini vile vile lengo la huu mpango wa kumhamasisha mtu ajue upangaji wa bajeti, tunataka kupunguza idadi ya watu wasio na kazi. Tunapozungumzia idadi ya watu wasio na kazi, yani mtu kwa mfano unakuta kipato chake kwa mwezi ni shilingi 500,000, lakini matumizi yake ni zaidi ya milioni 1. Huyo mtu tunasema yuko kwenye kundi la watu ambao hawana kazi, kwa sababu na yeye anahangaika kuipata ile 500,000 nyingine ya juu sawa sawa na mtu ambaye hana kazi. Lakini vile vile tunataka kupunguza idadi ya omba omba wasioonekana mtaani. Unaweza kukuta labda hata mtangazaji hapo ulipo tangu asubuhi mpaka jioni unapokea ujumbe labda 5 6 kwenye simu yako. Mtu anasema naomba 1,000, naomba 2,000, naomba 5,000, hakopi, anaomba tu. Huyo tunamhesabu kama ni kundi la omba omba ambao hawaonekani pia mtaani. Kwa hiyo tunataka tuwafanye watu waingie kwenye tija ya uzalishaji, watu wafanye kazi kwa bidii na watu waweze kufanya matumizi yao kulingana na bajeti zao ambazo wameshazitayarisha tayari. Wasiseme nitatumia kulingana na mapato yangu, hapana. Atayarishe bajeti kwanza, alafu baadaye aende kwenye matumizi. Kwa hiyo tunaishukuru pia SHOP kwa kuwajengea uwezo hawa vijana ili waweze kujitambua na mwisho wa siku waweze kuanzisha miradi yenye tija, miradi ambayo inaenda kutatua changamoto zao kwa ajili ya kuchangia pato na uchumi wa taifa kwa ujumla.